Karibu tena kwenye channel yetu Tuongee TV. Na leo hii nakuletea kitu cha tofauti kidogo ambacho kama umesikia habari ya kwamba wanaume wanaibiwa nyeti zao. Hivyo niko hapa kukufahamisha na kukuelekeza namna gani ya kufanya ili angalau uwe salama. Kama umeshajua kwamba hii issue imeanzia Tunduma. Imeanzia Tunduma na imeenda mpaka Dar es Salaam, imeanzia Kimara, kwa Dar es Salaam imeanzia Kimara. Hivyo sasa hivi iko mpaka Mbeya. Kwa maana hiyo, we kama ni mwanaume unayenisikiliza, usichukulie hili swala ukalipuuza. Chukulia hili swala liko serious popote pale ulipo, sehemu yoyote ile, huenda akatokea mtu na akakushika bega na ikawa ni tatizo kwako. Hivyo naomba uchukulie hili swala very serious, maana ni watu wengi sana sasa hivi wanahangaika, wanateseka. Cha kukushauri ni kwamba popote pale ulipo, tafuta pini na utafute rubber band uweze kuwa unatembea na ikawa kinga yako. Kama unakumbuka Kongo ilianzia Kongo kabisa, ndio tulikuwa nasikia hiyo habari kwamba Kongo watu wanachukuliwa nyeti zao, na hii yote ni sababu ya pesa. Hizo nyeti zinapelekwa sehemu na pesa wanapatiwa. Kwa hiyo tujitahidi sana kwamba tujilinde wenyewe. Chukua pini, funga na rubber band, uwe salama zaidi kama vile Kongo walivyokuwa wanafanya. Kwa maana hiyo tuamini tu kwamba tukifanya vile tunakuwa salama, na tuendelee kumwomba Mungu, maana matendo ya kihalifu yamekuwa mengi, matendo ambayo yanaonyesha kwamba binadamu hatuna tena ule wanadamu, basi binadamu ni wanyama. Ndio kama hivi tunavyoelekea dunia yetu. Kwa sasa hivi hamna kumwamini mtu yoyote yule unayekutana naye barabarani. Kuwa makini, jilinde mwenyewe, huwezi ukajua ni nani ana jambo jema na wewe na nani hana jambo jema na wewe. Hii ni Tuongee TV. Usahau kucomment na kusubscribe. Asante.